Anasikia ila hasemi, si ndio? Sasa huyu atanipigia simu, ndugu yake atanipigia simu na ataona nimeandika M, nimeandika moja. Sawa. Ukitizama hichi kipimo kita sasa hivi kina second inakwenda kwenye dakika 1, imetoa negative, lakini akitizama kipimo nitakiposti. Akitizama kipimo kulikuwa kuna wingu fulani linatembea kushoto na kulia. Amekunywa kikombe kimoja, si ndio? Sasa huyo anatakiwa apate hivi vikombe vitatu kwa muda wa siku hizi 2. Hii biashara itakuwa imeisha moja kwa moja. Kiswahili nimeeleweka, sijui? Nitaituma YouTube, nafikiri kama atatizama YouTube ataelewa, afu atanipigia. Kwa hiyo inatakiwa anywe vikombe viwili vya chai asubuhi saa 2, alafu apumzike, anywe tena kwenye saa 7, alafu siku ya pili afanye tena hivyo, itakuwa imeisha. Lakini anaenda anarudi Mwanza akiwa yuko vizuri, itakuwa yuko vizuri, lakini sijajiridhisha, sijui kama naeleweka, sijajiridhisha. Kwa hiyo naweza nikafikiria kwenye safari yangu, aidha akanifuata Kigoma au Tabora au Shinyanga. Lakini sasa huko kote nakaa hoteli, ni kupata sehemu ya kuchemsha chai itakuwa changamoto. Ni wakati niko Dar es Salaam inaweza ikawa ni nzuri zaidi kama atapata nafasi ya tena ya kuja Dar es Salaam.
Hizo sehemu unazoenda ni kuanzia lini?
Mimi mwenyewe sijui lini, lakini nitakuwa sehemu hizo.
Yenyewe panakuwa ni pazuri zaidi.
Kwa sababu kule ni karibu, kwa kutoka Mwanza na Shinyanga ni karibu kuliko kutoka Mwanza na Dar es Salaam. Kutoka Mwanza kwenda Kahama ni karibu kutoka Mwanza kuja Dar. Sasa tatizo hata mimi nikifika kule nakaa hoteli, ndio shida hiyo. Yani Shinyanga nafikiri pale kuna afadhali kidogo, kuna watu watu na nini.
Kwa hizo sehemu sio mbaya, kwa sababu kama anakuja, ina maana anakuja amejiandaa.
Kwa dada, pole, tumekosa muda wa kutosha. Tumepata hiyo saa 1, tumeitumia vizuri, tumepata mafanikio, lakini mimi sijajiridhisha, ila tumefurahi, tumepata hiyo negative ambayo sio safi sana, lakini ni negative. Kwa hiyo rudi na kiposti sasa hivi YouTube na TikTok, unafikiri anaweza akaona, lakini nataka unywe mara mbili au mara tatu kwa siku hizi, ndio nitajiridhisha kuwa wewe uko negative pure kwa nature ya damu yako chafu chafu, lakini chai imetusaidia. Tumetumia dakika 4 na second 30, acha iwe dakika 5. Tuondoke, tumepima kwa dakika 5. Yeye mwambie anipigie, ananipigiaga sana simu. Mwambie tu bwana, wewe wasiliana na Msigwa, tutacheki sehemu nzuri nitakuwa wapi ambao naweza nikakaa siku 2 ambao na utulivu. Dar es Salaam pirika pirika nyingi. Tumetumia dakika 5.